Correspondence zote za halmashauri zote. Yaani unapopata kibali, upate kibali kutoka hewani. Unaelewa? Lazima uandike barua. Mimi so and so nahitaji kibali fulani. Kwa hiyo correspondence zote za halmashauri pamoja na nyinyi tunazihitaji ili zinani. Wewe mimi sio msemaji. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kwenye ofisi yako unatakiwa uwe na faili la ujenzi huu.
Kibali, si ndio? Cha ujenzi ambacho ndo nakiomba hicho kibali alichokisema, si ndio? Hiki ni cha pili, si ndio?
Hichi cha pili, hichi cha kwanza,
Sawa, hiki cha kwanza, si ndio?
hichi hapa
Cha kwanza ni hiki, alafu hiki cha pili. Cha kwanza kilikuwa ni cha nini,
ni ujenzi wa fence pamoja na gate.
si ndio?
Ndio.
Ambacho ndo hiki.
Hichi hapa.
Haya, tunakiweka hapo fence pamoja.
Sawa? Na
Cha pili
Cha pili restaurant.
restaurant. Hapa hapo umeandika, ngoja hapo umeandika ujenzi wa restaurant, boundary wall, gates, house to be built on plot hii hapa.
unaandika
Hasa kama ulikuwa na kibali cha kwanza cha ujenzi wa ukuta na geti, kwa nini kibali cha pili umeunganisha tena ujenzi wa ukuta na geti?
tuunganishe.
Sasa mimi nilipokiona hichi kibali kiliunganishwa kweli, lakini sasa mimi nikaona kwa sababu ni mimi niliomba.
Aliyeomba ni nani? Kwa nini niombe kitu ambacho umeshakifanyia kazi? Siki hapa.
Wewe the difference this one. Ndio mimi nikasema hiyo hiyo sahihi.
Unaona, cha kwanza ulikiomba tarehe 1 mwezi wa 11 2023, si ndio? Ukaomba kujenga nini? Fence, si ndio? Pamoja na geti, mageti mawili. Tarehe 4 mwezi wa 4 2024 ukaomba kujenga tena, kujenga restaurant, ukaomba kujenga ukuta na geti tena ambavyo umeshaviombea, si ndio? Kwa nini? Si ulikuwa umeshaombea, umeshajenga, kwa nini ukaomba tena kujenga?
Mimi baada ya kuomba ya pili nilichokiona mimi hapa kwamba waliunganisha kwamba kwa sababu ni sehemu ya mtu mmoja,
Maombi yako si ndio haya? Kwa nini waunganishe? Wewe si ndio unaleta maombi? Kwa nini waunganishe?
yani wao kuunganisha.
Wewe si umeshaomba? Umeomba kujenga ukuta na fence, ukapewa na ukajenga, ukaomba awamu ya pili. Kwa nini uombe tena kujenga ukuta na geti ambavyo umeshajenga?
Sasa mimi ndo nachotaka kukuambia kwamba mimi nadhani kwamba yani hapa juu, kwa sababu tangia mwanzoni kule tulikuwa na wazo hilo hilo kwamba la kujenga ukuta na kujenga restaurant. Sasa the way tulivyokiunganisha hapa, sisi tulimaanisha tu kwamba
Kwa nini hili wazo ulikuwa nalo mwanzoni?
Sasa mimi nitakupa jibu kwamba sikiliza tu vizuri.
Haya basi,
Sisi mkurugenzi wangu mimi aliniambia nijenge kwanza ukuta. Mimi nikajenga ukuta nikamalizia. Cha pili
mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya forgery.
Naomba nisaidie.
Mimi sio mtaalamu sana, lakini polisi anaweza akaturidi kujua ukweli au halali wa kibali hiki cha pili, si ndio?
Naomba
hapo kibali hichi, unajua mwisho wa siku kibali cha kwanza nililipia through control number. Sawa eh? Alafu nilipoomba tena kibali cha pili manispaa hiyo hiyo wakanipatia control number ambacho cha pili kwa si milioni 2 point, nikaenda nikafanya malipo ya kile nilichokiomba kujenga restaurant. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba kuna forgery aina yote, manake hii ya pili haingeonyesha malipo yote kama ni copy and paste. Okay, on fine. Lakini ndio maana nataka nieleze tu kwamba hichi cha pili kilikuwa hata na meandering aina yoyote. Ina maana sisi hatungeweza kupata control number ya kwenda kufanya malipo. Na hicho ndicho mkurugenzi wangu alichoniambia mimi kwamba utakapokwenda manispaa kuomba kujenga restaurant hapa, wao wakaridhia kujenga kwa kibali rasmi ndio uanze ujenzi. Kwa hata kwa mkurugenzi yenyewe ilikuwa mimi siruhusiwi kuendelea kujenga hapa mpaka nipate kibali kutoka manispaa. Sasa waliponipatia cha pili wakanipa na control number na nikalipa. Kwa hiyo baada ya permission mimi nikaanza kile ambacho nilichokiombea. Labda saa kosa tu ni hilo ambacho hicho kibali cha pili kimeunganika vitu viwili.
Ya hiyo tu, lakini uhalali wa hivi vibali huko tumetoa manispaa.
Nilikuwa nasema ngoja kwanza kabla sija nani. Wewe baada ya kupewa, si ndio hii kibali?
Yes.
Baadaye ukaanza kujenga kwa maelezo wanavyosema, si ndio?
Ndio.
Baada ya kujenga wakakuletea barua ya kusimamisha, wakakuandikia kwamba wewe kibali ulichopewa ni cha ujenzi, ni cha ujenzi wa ukuta. Kwa nini unajenga huku? Stop. Wakakuandikia barua ya kiofisi, tunaomba correspondence ya barua uliyowajibu.
Sikiza nikwambie. Labda
Walikuandikia kwa maandishi, tunaomba correspondence yake.
kama barua labda haijafika kwangu. Labda kama haijafika. Lakini hii kubomoa, hii kujenga, yani namaanisha kwamba hii kubomoa kujenga, mimi nilikuwa napokea mimi kama mimi kwa mdomo. Kwa mfano kuna vijana walikuja, vijana si wangapi hapa, wakasema tumeambiwa hapa pasimamishwe. Na walinikuta mimi tena site kama nikuta. Alafu juzi juzi tu hapa, unajua issue za kubomoa hapa kwamba zilianza tu baada tulipoanza kupaua, yani kulipaua hili jengo na kuanza kujenga hizi pegolo unazoona zinafanya nini? Zinazojengwa kwa nje. Sasa kwa mfano bro alikuja hapa juzi. Ndio, na ikiwa ndio mara yangu ya kwanza mimi kumuona. Akaniambia bomoeni. Na amesema simamisheni mpaka hatua nyingine zitakapoendelea. Kwa sasa hizi kusema kwamba waleta kwa barua, waleta kwa nini? Hiyo kwa barua, lakini kwa mdomo nakiri kwamba alikuwa nani wanasema.
Nani, naomba hizo nani, hebu afisa mpango miji, hebu tueleze kwa kifupi tu kila kitu, what you know about this one. Anzia kwanza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ninachokifahamu kwenye hii plot hapajawahi kuomba kibali mara moja. Tumekuwa na maombi ya vibali zaidi ya mara moja. Kwa kumbukumbu ya haraka haraka, mwaka 2018 wamewahi kuombewa kibali cha kujenga ghorofa 6, jengo la commercial. Sasa wakapata hicho kibali. Siwezi kujua nini kilitokea, hawakujenga. Wakaja wakaomba kibali mwaka 23 kwa ajili ya kuweka ukuta pamoja na gates, ambacho tuliwapa kibali. Na kumbukumbu zetu zinaonyesha uhalisia kwamba walipewa kibali cha kuweka uzio pamoja na gates. Thereafter wamemaliza kujenga ukuta, wameweka gates zao, wako ndani. Kukawa kunaendelea ujenzi mwingine, ambapo raia mwema alifika ofisini kwetu akatupa taarifa. Hivyo tulikuja hapa kwa ajili ya ukaguzi. Tulikuwa mimi na timu ya kamishna wa mkoa wa msaidizi wa ardhi mkoa wa Arusha, na tulipofika hapa tulikuta kibali wanachokitumia ni kile kibali chetu cha ukuta pamoja na gates. Kwa hiyo tukachora wakati ujenzi unaanza, ndio mbichi kabisa mapema ujenzi wa hizi structures.
Wakati ujenzi ule unaendelea, ule ujenzi wa hizi structures.
Kwa hivyo kwa sababu structure iliyokuwa imekosewa ni ya ndani, tulichora tukawataka wasimame, tukaondoka. Lakini ujenzi ule uliendelea kiasi ambacho kilipelekea halmashauri kuwaandikia Palace Hotel barua ya wao wenyewe kuondoa ujenzi huo.
Mnaandikia barua lini?
Tarehe 13, samahani, mwezi wa 8 mwaka 2024 kwa kwenda kwa Palace Hotel ikiwataka kubomoa jengo linalojengwa kwenye kiwanja namba 38 kitalu 3 PK.
Miezi 4 umeandikiwa barua na unasema ukuiona, na ulikuja ukakuta maneno yameandikwa hapa bomoa, ukayafuta ukaendelea.
Mkuu, haya ambayo yaliandikwa kubomoa yali mwezi wa 10 juzi, yani nakwambia kila kitu kimeshamalizika hapa. Wale vijana walipokuja naona wakaandika kwa hapo chini.
Sawa?
Unajua mkuu, nikwambie kitu. Yaani issue ya kubomoa Kwa mfano kama mimi ingekuwa imenifikia mimi mapema kwamba haparuhusiwi kujenga, mimi oda kuto kujenga hapa, mkurugenzi wangu Dr. Hans Macha yeye binafsi aliniambia, aliposema kwamba aliombea kibali cha kujenga ghorofa, ni kweli kabisa. Sasa mimi nilipoongea na Hans kwamba kwa nini tusijenge restaurant ya muda wakati tunasubiria yeye mwenyewe kuja kujenga ghorofa la ghorofa 7 ambao liliathiriwa kile cha 2020 na 21. Yeye akanipa hiyo ruhusa, lakini ruhusa yenyewe ndo akaniambia manispaa wakikuruhusu endelea. Sasa mimi kwa mfano manispaa hawa mimi wangeninyima kuijenga wala kutonipa kibali chochote, ina maana mimi hata kwa mkurugenzi wangu Dar es Salaam singethubutu kufanya nini, kujenga chochote hapa. Lakini mwezi wa 10 huu, mwezi wa 10 huu ndiko yani kubomoa hapo ndo kulikuja kwa spidi kubwa sana. Sasa mimi nikawa najiuliza kwamba wananiambia nibomoe jengo hili, hata walipokuja wao wenyewe tayari jengo lishakuwepo, kila kitu unavyokwenda kile kuwepo, lakini wangekuwa wameniambia kutoka mwanzoni kabisa kwamba wakati mnajenga labda msingi hamruhusiwi. Ina maana mimi binafsi as a GM kwa oda ya mkurugenzi alikoshanipa mwanzoni kabla tuanze ujenzi hapa, hata mimi singethubutu kujenga, kwa sababu aliniambia ili kujenga eneo la manispaa lazima kibali kitoke manispaa wenyewe na wakuruhusu. Na aliponiambia nilipomwambia nina vibali walivyoniruhusu navyo kujenga restaurant ambayo ni temporary tu, kwamba sisi tunajenga temporary kipindi ambacho yeye atajiamua kuja kujenga gorofa, basi yeye atakuja ata evacuate kila kitu hapa, tena atajenga gorofa. Na barua hiyo ambayo ameisoma kwamba nilipewa barua, yaani mimi nikiri kwamba hiyo barua haikufika kwangu, na ningeikuta ningeijibu, kwa sababu mimi moja nilikuwa sina cha kuficha, kwa sababu uhalali wa kujenga hapa pili nao, hata kama nilikuwa nimeandikiwa barua ningeficha kitu gani, ili hali dokumenti za kujenga hapa zinaniruhusu mimi kuja kwao. Mimi sikuwa sina cha kuficha, na uhalali mkubwa nilioupata mimi ni ule tu wao kunipatia control number, na mimi nikaamini control number za serikali.
Hiyo namba aliyekupa control number nani?
Yeah, alinipatia namba sijui nani, kwa sababu unajua na mimi na vijana wangu kama na vijana, kwa mimi naagiza, kuna kijana nimemtuma,
Tutafutie aliyekupa, sikiliza haya, sikiliza. Tutafutie aliyekupa control number, si ndio?
where you are,
Hapo la kwanza kile kibali hicho unachokisema namba 30 sijui. Sitaki kukueleza kwa sababu nina information nyingi zaidi kushinda hata wewe. Kibali kile namba 30 sijui ya nini ulicho nacho wewe, kile ni kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la KKKT Unga Limited, na taarifa zingine zitakuja. Lakini ukiangalia hivi kibali chako ulicho nacho hiki ni kama vile kimekopiwa, hata ukiangalia kimefenti tu pale ukaongezea yale maneno na nini na nini. Sasa sisi hatuna mambo mengi, lakini wakati unajenga hiki sheria zinakutakaje? Uweke bango ili wakazi walete malalamiko.
Ninalo bango lile pale na bango lile.
Bango umeliweka juzi, kama umeliweka umeliweka juzi, si ndio?
No bro. Lile ngoja nikwambie, hapana. Ngoja je engineer.
Sikiliza basi, sikiliza, wote ni watu wanajua.
Naam. Ni ukweli.
Watu walete, mbona kuna watu walileta malalamiko ya kukataa ndio akapelekea hili jambo lisiendelee.
Lakini
Sasa sikiliza, tunakuomba moja, usitishe ujenzi unaoendelea kuanzia sasa hivi. Cha pili, nani afande, nenda mkajiridhishe na uhalali wa nyaraka na mfate uchunguzi wa kila kitu kilichoendelea hapa. Baadaye mtatupa taarifa kama kuna jambo lolote litaendelea, basi sheria na utaratibu vitafuata. Naam. Kwanza sasa hivi ujenzi ni stop mpaka tujiridhishe kwa kila kitu. Sasa hivi ujenzi wowote usiendelee hapa. Na mimi nakwambia tu, sikiliza nikwambie, hakuna mtu mwenye akili timamu ya kukupa kibali cha ujenzi, kwa sababu pale ni hospitali, kuna ICU pale, kuna Open University. Hili ni diplomatic area. Kwa hiyo
kwa restaurant.
asikiliza basi, afande, nenda naye mkafuate taratibu zote na kila kitu, mpate kuanzia kamati nani, watu wote ambao wako involved huku, mtupe taarifa halisi.
Kama